Hapa jirani na msikiti wetu wa Mtoro kuna soko la Kariakoo ambalo liliungua usiku wa tarehe 10 kuamkia tarehe 11, na mimi mapema asubuhi nilikuwa pale baada ya Mheshimiwa Rais kunituma niende kufanya kazi hiyo, kwenda kukutana na kutoa pole kwa waathirika. Soko hili linajumuisha Watanzania wengi, ndugu zetu. Serikali ilifika hapo na mkuu wa mkoa na timu yake na kamati ya ulinzi ya mkoa ilikuwa hapo kujitahidi kuokoa. Vingine vimeungua, ghorofa ya kwanza na ya pili, walioko chini tu pale ndio ambao mali hazikuungua, lakini miundombinu ya umeme yote haiko salama. Kwa hiyo hata pale chini huwezi kufanya biashara. Na hiyo sababu jengo letu limekaa hivi, huku pembeni huku kuna wafanyabiashara. Kwa kuwa limepigwa moto, hatuwezi kujua usalama wake. Nao pia tumewambia pale kote pale wapishe, na mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam na kamati yake ya ulinzi wa usalama imetoa taarifa hiyo vizuri sana, na eneo hilo linaendelea kulindwa. Niliunda tume nikaipa siku 7 kamilisha kazi hiyo. Nikiwa kule Morocco, waliomba ridhaa niwaongezee muda waingie kwenye hasa shughuli za uhandisi wa kulipima jengo lenyewe kama bado zima au ule moto uliowaka usiku mzima mpaka siku ya pili umeshaiunguza hiyo saruji, ukaona limekaa hivi, kumbe si salama. Kwa hiyo nimeridhia kuwaongezea siku 7 nyingine mpaka tarehe 25 wakamilishe uchunguzi wao, alafu watakuja kukabidhi taarifa yao ikiwa imekamilika na tutaitoa hadharani, lakini pia serikali itatoa mwelekeo wa soko letu. Kwa wale ambao mko mnafanya biashara, wale wenye ndugu wanaofanya biashara, ambako sasa eneo lile tumesema tusiruhusu mtu yoyote, ibaki tu tume ipite, na kama utaitwa kuja kutoa maelezo ya eneo ambalo unalifahamu, basi mtakuwa mnaitwa mmoja mmoja, lakini naomba eneo lile liendelee kuwa wazi na tume ifanye kazi yake. Ukishamaliza, serikali itatoa maelekezo juu ya hilo.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Tupigie nambari ya simu ya 0658993090 au 0693784910. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.